Nikwambie kwamba kwa chochote unachokifanya hapa duniani usikifanye kwa ajili ya kumfurahisha mtu, ila angalia, je, kinaendana na kusudi lako, ndoto yako, maono yako na fikra zako. Nataka nikwambie hivi kwamba ukipambana sana kuwafurahisha wanadamu, utapambana sana kumchukiza kila mwanadamu. Ukipambana sana kumchekesha kila mtu, utapambana sana kulia kila wakati. Maisha yako lazima uwe ni chanzo cha furaha yako mwenyewe. Yeyote yule anayepambana ili apate furaha kwa mtu mwingine, huyo anapambana kupata maumivu kwa huyo mtu. Mtu yeyote anayepambana kukubalika na mtu, anapambana kuchukiwa na mtu. Mtu yeyote anayepambana kunyenyekewa na mtu, anapambana kusalitiwa na mtu. Unataka mapenzi, wewe ndo chanzo, wewe ndo mwanzo na mwisho wa mapenzi. Unataka kufurahia kwenye maisha, wewe ndo chanzo cha furaha. Unataka kuishi maisha yenye amani, wewe ndo chanzo cha amani. Huwezi ukapata amani kwenye vita. Unapokuwa na mtu, jua hapo ni watu wawili. Watu wawili wana mawazo tofauti. Watu wenye mawazo tofauti siku zote ni ubishani. Ubishani mwisho ni malumbano. Malumbano mwisho ni maumivu. Kwa hiyo unapotaka furaha, amani, tafute kwako mwenyewe. Unapoingia kwenye mahusiano, usitegemee kutafuta amani na furaha, ila tegemea kwamba mwendane, umsikilize muda mwingine, umwamini muda mwingine, hata kama sio, ufaidi tendo muda mwingine. Kwa hiyo kumbe nimekuja nikagundua nia pekee ya kuingia kwenye mahusiano ya ndoa ni kupata haja ya tendo tu, sio kitu kingine, sio furaha. Kama unaingia kwenye ndoa kutafuta furaha, unachelewa. Ingia kwenye ndoa kutafuta watoto, kutafuta tendo la ndoa tu kwa mtu mmoja, kuliko ungeweza kuwa na watu wengi ukaja ukapata ukimwi, ukaja ukapata magonjwa ya zinaa au ukaharibika maisha. Kwa hiyo usiingie kwenye ndoa kufurahishwa, ingia kwenye ndoa kutimiza haja ya Mungu kwamba zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia. Mungu hajakwambia kwamba muoane kwa ajili ya kufurahishana. Hapana, Mungu hajasema hicho. Mungu amesema zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia. Kwa hiyo unapoingia kwenye ndoa kutafuta furaha, unaenda kinyume na mipango ya Mungu, unaenda kuumia mwenyewe. Ongeza uzazi tu. Naitwa Kocha Johannes John. Ningependa siri hii uijue, na maana hautomlaumu mpenzi wako, hautohangaika kumfurahisha mpenzi wako, hautoumiza utu wako na thamani yako eti mtu fulani akukubali, akuthamini na kuamini. Pambana kujiamini, kujithamini na kujikubali mwenyewe. Hapo ndipo hautoumia na kusaga meno na kuteseka hapa duniani. Naitwa Kocha Johannes John, nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.